Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. A'izza almustami'in ainama halaltum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani zimwendee kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tena ali zake na masahaba zake na wote atakaoshikamana mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tuwe Mola subhanahu wa ta'ala tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika iman, katika jalsa yetu ya leo, Mola subhanahu wa ta'ala akituafiki, tutakwenda kukumbushana moja wa tabia chafu, moja wa tabia mbaya ambazo kwamba zimeenea, qad intashara fi zamanina hadha, tabia hii imeenea katika zama zetu hizi, ala wa huwa suu dhann, nayo ni dhana mbaya, yani kumdhania mwenzako dhana iliyokuwa mbaya, kumdhania mwenzako yasiyokuwa ya kweli. Jiulize, kam min ashkhasin sujinat bisababi sui dhann, ni wangapi katika watu wameingizwa katika jela, wamefungwa kwa sababu tu ya dhana mbaya. Wa kam min zawjatin tuliqat bisababi sui dhann, na ni wangapi katika wanawake wametalikiwa, wameachwa na waume zao kwa sababu tu ya dhana mbaya. Wa kam min alahbabi furriqat bisababi sui dhann, na ni wangapi katika vipenzi, katika marafiki wametengana na kuachana kwa sababu ya dhana mbaya tu. Suu dhann yuaddi ila alkhusumat, dhana mbaya ndugu zanguni inampelekea mtu katika uhasama, katika ugomvi. Suu dhann tut'ibu aljasad, dhana mbaya inachosha mwili. Suu dhann yukaddiru albal, dhana mbaya inachosha akili. Dhana mbaya ndugu zanguni ni tabia mbovu, tabia chafu ambayo kwamba inakwenda kutenganisha watu, marafiki na majamaa na vipenzi. Na tabia kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha nayo baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, ila akhir aya. Mola subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhana mbaya, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, na wala msichunguzane, wala msisengenyane baadhi yenu kwa baadhi. Ukitazama aya kama hii, Mola subhanahu wa ta'ala ameanza na wito, ya ayyuhalladhina amanu, nidaun yuharriku liman, wito unaotikisa nyoyo. Kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala atumie nidaa kama hii katika aya kama hii? Kwa sababu lianna Allaha yukhatibu ahla al-iman, kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala anawahutubia waliokuwa na iman, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala afahamu yafika, awahutubia wale walioleta iman, kwa sababu hawa ndio wale watakwenda kutekeleza yale anayokwenda kuamrisha. Na siku zote ukiona wito kama huu, ya ayyuhalladhina amanu, huwa kunakuwa na amri inayokuja baadaye ama ni nahi. Nini Mola subhanahu wa ta'ala ataka kutuambia katika aya kama hii? Atuambia ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhana, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Alimamu Al-Qurtubi asema inna ba'dha dhanni ithmu, ni ili wewe uache nafasi katika moyo wako ya dhana zilizokuwa nzuri, ya husnu dhann, uwe na sehemu ya kuwadhania watu dhana zilizokuwa nzuri. Alimamu Zamakhshari asema qila lialimin man aswa'u nnasi halan, siku Mmoja ameulizwa, shekhe, ni mtu gani aliyekuwa na hali mbaya kuliko watu wote? Shekhe akasema, man la yathiqu bi ahadin bisu'i dhannihi, mtu aliyekuwa mbaya zaidi kwa watu wote, aliyekuwa na hali mbaya kuliko watu wote ni yule asiyemwamini mtu kwa dhana zake mbaya. Yani kwake hakuna aliyekuwa mwema, wote anawadhania vibaya. Huyo ndiye mtu aliyekuwa na hali mbaya. Alimamu Al-Ghazali asema, mahma raaita insana, namna utakavyomuona mtu, yusiu dhann, anawadhania vibaya watu, anadhana mbaya, taliban liluyubi, hakuna lingine alilolitafuta isipokuwa ni kutafuta aibu za watu, kasoro za watu. Basi usitabike, asema usitabike wala usichoke. Fa'lam annahu khabithul batin, fahamu mtu kama huyo ni mchafu katika moyo wake. Wa huwa yadhunnu annahu min haythu huwa, na siku zote anayedhania watu vibaya huwadhania watu pale alipo yeye. Ikiwa yeye ni mzinifu, anawadhania wenzake ni wazinifu. Akiwa yeye ni mrongo, anawadhania wenzake ni warongo. Wa huwa yadhunnu annahu min haythu huwa. Dhana mbaya, ndugu zanguni, ni moja katika tabia chafu, tabia ambazo kwamba hazifai kupatikana kwa mu'min. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na dhana mbaya, akatwambia iyyakum wadhann, ole wenu, achaneni na dhana. Iyyakum wadhann, na waonyeni na wakatazeni na dhana mbaya. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika ya dhana ndiyo urongo uliokuwa mkubwa. Mtu anamdhania mwenzake yasiyokuwa ya kweli bila kuwa na tathabut. Mtu anamdhania mwenzake yasiyokuwa ya kweli, na hilo ndio linapelekea ndoa zetu leo zimetengana, vipenzi vimetengana kwa sababu tu ya dhana mbaya. Ndugu zanguni katika imani, dhana mbaya ni moja katika tabia ambazo kwamba hazifai kupatikana kwa mu'min, bali mu'min anasifika na tabia zilizokuwa nzuri, sifa ya kuwadhania wenzake yaliyokuwa ya kheri, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha na kutuambia, wadhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini yaliyokuwa ya kheri. Ndugu zanguni, tujipambeni na tabia hii ya kuwadhania wenzetu yaliyokuwa mazuri. Ukisikia kuna semwa fulani, ama ukisikia kadhaa, ama umeona kadhaa, usikimbilie kudhania vibaya, bali mpatie udhuru mwenzako, mdhanie mwenzako yaliyokuwa ya kheri, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwa itawajia habari mmesikia ama mmeona, basi kabla ya kuhukumu, kabla ya kudhania, basi chukueni na tathabut, chukueni uhakika wa mambo. Umemwona mtu barabarani akitembea na mwanamke, usimdhanie kwamba huu ni hawara ama huu ni kadha wa kadha. La, leta dhana nzuri, huenda ule ni dada yake ama huenda yule ni mwalimu wake na mengineyo. Yani tupatiane udhuru, tusidhaniane vibaya. Leo utaona namna gani maradhi kama haya yameenea katika jamii. Mtu anampigia simu nduguye mara moja, mara pili, asiposhika simu mara moja tunaanza kudhania, tunafungua mlango wa shetani. Unaona, hashiki hata simu yangu, ameanza dharau, kwa sababu siku hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia katika maisha, ndio maana hashiki hata simu zetu. Unaanza kumdhania mwenzako vibaya, huenda simu ameiacha nyumbani ama hajasikia kabisa. Ukija kumuuliza anakwambia mimi simu nimeiacha nyumbani, na wewe umesha tayari umeshakwenda kumkimbilia kumdhania mwenzako kwa mabaya. Hivyo hatustahiki ndugu zanguni kudhaniana kwa ubaya, tupatiane udhuru mpaka mara 70. Sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha kuliko viumbe vyote katika huu ulimwengu, ametupatia akili kuliko viumbe vyote. Hivi kweli wewe mwanadamu, Allah amekupa akili, amekufadhilisha, amekufanya khalifa katika ardhi kama hii. Hivi dudu chungu awe atakushinda akili? Mtizame mdudu chungu pale alipoona jeshi la Suleimani linakuja, akawaambia wenzake, ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum, sisimizi wenzangu, ingieni katika manyumba yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun, Asije akawakanyageni Suleiman na jeshi lake, ili hali wao hawahisi kwamba wamewakanyaga, hawajui kwamba wamewakanyageni. Hebu mtizame sisimizi, mdudu mchungu, dudu chungu, yani kiumbe kidogo sana, anakuwa na dhana nzuri, anatengeneza dhana nzuri juu yako wewe mwanadamu. Yani pindi wewe unapomkanyaga sisimizi, huwa yeye anakudhania uzuri kwamba huyu ananikanyaga, na yeye la yashur, hahisi, hajui kwamba amenikanyaga. Sisimizi anakudhania vizuri wewe mwanadamu, unamkanyaga, unamuua, lakini yeye bado ana dhana nzuri yako kuwa wewe haujui wala hujahisi kwamba umemkanyaga. Kisha vipi wewe mwanadamu, Allah aliyekufadhilisha, aliyekupa akili kuliko hata usisimizi, leo mwanadamu akikukanyaga unalitengeneza dhana mbaya kwamba huyu ameanza kibri, sasa ananikanyaga vipi? Leo barabarani ukimtolea salamu mtu asipoitika, unaanza kumtengenezea dhana mbaya kwamba unaona, kwa sababu siku hizi Mwenyezi Mungu amemfadhilisha, amemfungulia milango ya riziki, ndio maana hata salamu zetu hazitaki. Ndugu yangu, usifungue mlango wa shetani, kuwa na dhana nzuri, chukua somo kwa huu sisimizi. Yani katika maisha unavyoishi na watu, uwe utaishi na tabia nzuri kama hii ya kuwadhania wenzako yaliyokuwa ya kheri. Na ndio vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, wadhunnu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini